Kwa hivyo roho hizi ma taarafa minha, roho ambazo zinajuana hapa duniani, iltasaqat, basi roho hizo huungana. Kama zinapendana zinajaliana, basi lazima zitaungana roho hizo, hata kama kwenye usingizi. Basi kama mmoja ametoweka duniani, basi lazima wataonana, watazungumza, wafanyeje, watadaukiana. Wa matanakarat, na zile ambazo zimekatana, basi ikhtalafat, roho hizo basi lazima zinakuwa zinatengana. Hata ukifanya vipi, basi lazima zitatengana roho hizo, mpaka kwenye mmoja tayari yashaondoka duniani, bado mwingine yuko hai, pia vile vile zinakatana. Faraahu sahibun lahu fil manami, basi mfanya biashara huyu rafiki yake ambaye tayari bado yupo duniani akamuona usingizini. Fasaalahu, ilibidi amuulize, kaifa haluka, hali yako mwenzangu ni ikoje? Baada liqai llahi, baada ya wewe kukutana na Mwenyezi Mungu, hebu nisimulie hasa hali yako ikoje? Mimi mwenzako bado niko duniani, nikhabarishe habari ya hali yako huko ulipokutana na Mwenyezi Mungu iko namna gani hasa? Qala lahu tajiru almayitu, tajiri mfanya biashara ambaye tayari yashaondoka duniani akamwambia, laqad laqitu llaha, kwa hakika e mwenzangu mimi nimekutana na Mwenyezi Mungu. Wa huwa alayya ghadbanun, akiwa Mola wangu amekasirika na mimi. Qala lahu, akamwambia kaifa, kwa namna gani Mwenyezi Mungu amekasirika na wewe? Wa anta sallaita, na ilhali mwenzetu ulikuwa ukijitahidi katika kusali, wasumta, na vile vile ukifunga mwezi wa Ramadhani, ibada hazikupiti, wazakaita, na mwenzetu ulitahidi hata katika jambo la zaka ulitoa, wahajatta, na pia vile vile ukafunga safari maalum kwenda kutekeleza ibada moja muhimu mno, ibada ya kutoa mali, ibada ya kutoa muda, ibada ya kutoa nafsi, ibada ya kutoa mali, sio maskara. Umehiji na wewe vile vile. Vipi unakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amekasirika na wewe? Qala lahu almayitu, tajiri au mfanya biashara aliye maiti akamwambia, ya fulan, e fulani, inna Allaha saalani sualan, Mwenyezi Mungu ameniuliza mimi suala, lam ajid lahu jawaban, mpaka leo sijalipatia jawabu yake swala hilo, mpaka leo ninasumbuka, ninateseka, nimeingia kwenye kibano, sijapata jawabu yake mpaka leo. Faqala ma huwa, ni suala gani hilo? Qala li, tajiri au mfanya biashara aliye maiti akasema, mimi Mwenyezi Mungu kanambia, limadha, kwa nini ewe mja wangu, kunta fi dunya, ulikuwa ulimwenguni, idha aradta an tazina linnasi, wakati unapotaka kuwapimia watu, bidaatahum, biashara zao, limadha lam tamsah kifata almizani, kwa nini ulikuwa hupangusi ile sahani ya mezani baada ya kusha kumpimia mwingine, kabla an tazina an tadaa fiha albadai'a, kabla kuweka bidhaa nyingine. Kwa nini ulikuwa wewe hupangusi ile mezani halafu ukamtilia mwingine? Kwa nini ukafanya hivyo? Naomba jawabu. Jawabu kwa hakika ikawa ni ngumu kwake, hana jawabu ya kuweza kujibu, kwa sababu haya mambo tunachukulia ni mambo ya maskara, ni mambo ya matani, ni mambo ambayo yanapita tu, lakini kwa hakika ukeshaondoka katika maisha haya ndio utayaona ukubwa wake mambo haya. Undhuru ahwalana alyawma, angalieni hali zetu leo, fi aswaqina, kwenye masoko yetu. Nenda hapo Kwerekwe ukaangalie machungwa, mapeas, matikiti, mambo gani, jinsi ya watu wanavyouziwa, maembe, maparachichi. Nenda sokoni pale ukaangalie hali halisi ilivyo.
Watu wanaofanya ujanja, chukua peasi lifikishe nyumbani, ukiangalia pale mwanzo utalihisi hili peasi ni bivu kabisa, lakini baada ya kufika nyumbani unalipasua, ni kwamba peasi halifai kabisa, limechumwa changa likapigwa moto, halafu mtu kalipeleka sokoni. Ili mradi kwa hakika haya mambo ya ubabaishaji. Hal kadhalika upande wa machungwa namna kama hiyo, yanachumwa machungwa machanga, yanavumbikwa, halafu yanapelekwa sokoni. Si kuna walaji kule, watu mjini wamekuwa ni wapumbavu, kila unachowapelekea wao basi wanakula tu. Wewe peleka chochote kile, hata kama ndizi changa ipige moto, wakishaona weusi weusi, bila shaka mtu ataweza kununua ndizi hiyo. Basi hali hiyo tumekuwa nayo. Na mwingine naye man yasiku, kuna mwingine anaiba, anaingia kwenye konde ya watu ya muhogo, anang'oa muhogo, anaingiza poloni, peleka sokoni. Mwingine naye anaingia kwenye minazi ya watu, angusha nazi, peleka sokoni. Na mwingine na yeye ng'ombe wa watu, chinja kabisa, ingiza kwenye noha, peleka buchani sokoni huko. Man yasriku, wengine wanaiba. Waman yaghish, na wengine kabisa wanafanya ujanja. Walhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtume mwenyewe yakulu, anasema kuambia ummati wake, man ghashana falaysa minna, yoyote atakayetufanyia ubabaishaji huyo si katika sisi. Raa sahabiyu ljalilu Abu Hurairata radhiyallahu anhu, sahaba Abu Huraira siku moja, raa rajulan, alimwona mtu yaghushu labana bilmai, anachanganya maji, anachanganya maziwa na maji. Ghafla ile mechi kaiona, oh! Faqala lahu, akamwambia Abu Huraira, ya hadha, ewewe, madha taqulu lirabbika, utasema nini kumwambia Mola wako? Idha qala laka, atakapokuambia wewe siku ya Kiyama, khalis labana min almai, haya sasa mfanya biashara wewe, bagua maziwa na maji, wa khalis almaa min allabani, na bagua au tenganisha kati ya maji na maziwa. Madha taqulu lahu, utamwambia nini atakapokuambia hivyo? Hiyo ndiyo hali tuliyokuwa nayo na sisi. Anaingia mtu pahala kwenye kigingi cha maziwa, yeye anajisikia kwamba kaambiwa na daktari, kutokana na matatizo yako lazima upate maziwa, kumbe anaenda kununua maji. Yeye anahisi kwamba pale anakunywa maziwa, kumbe anakunywa maji bana. Hatimaye dokta anamwambia bado tatizo lipo. Anakunywa maziwa mimi bana. Hapana, mbona tatizo lipo? Na mmekuandikia dawa kadhaa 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 kadhaa. Ni kwamba wewe huja kunywa maziwa kabisa, nenda kwenye maziwa. Huku mwenyewe anajitahidi kunywa maziwa, kumbe anakunywa maji. Tiba inakuwa haipatikani kabisa. Tayib, almaana alijmali katika sura hii ya wapunjao, maana kiujumla, wasafa Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesifu fi hadhihi alayati alkarimati, katika aya hizi tukufu, almutaffifina, amewasifu wale wapunjao katika vipimo, wasfan wadiha, kwa sifa ambazo ziko wazi. Faqala hum alladhina, akasema Mwenyezi Mungu hao ni watu ambao idha ktalu ala nnasi, wanapopima kwa watu, wa akhadhu minhum alhaqa, na wakachukua haki kutoka kwa hao watu, istawfu alkaila walwazna, hutaka wao watimiziwe vipimo katika biashara hizo au katika haki hizo. Wa idha kalu linnasi, na wanapowapimia watu imma kwa mita au wazanu lahum, au wanapowapimia kwa mezani zinazoenda chini na juu, lahum, kuwapimia wengine, yankusuna alkaila walmizana, utamwona mtu anapunguza mita ile na pia vile vile anapunguza mezani vile vile.
Waqad tawaadahum Allahu, na Mwenyezi Mungu amewaahidi watu hao bishiddati aladhabi fil akhirah, kwa kupata adhabu kali huko akhira. Usije ukahisi kwamba jambo hili ni jambo la maskhara, usije ukapopoa nazi, usije kuangusha nazi halafu ukazivumbika ukawapelekea watu sokoni ukasema kwamba hizi nazi ni nzuri mno kabisa, kumbe nazi tayari zimekwisha oza ndani kwa sababu ya kuchuma changa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu mtu wa namna hii amemwandalia adhabu kubwa huko akhira. Wa ankara alaihim sani'ahum, na Mwenyezi Mungu akapinga kabisa kitendo chao hicho. Wataajaba, na akashangaa kwa watu hao. Akashangaa nini? Min juratihim, kutokana na kujiamini kwao. Kwa nini wakafanya hivyo? Wakaannahum, na kama kwamba wao la yastayqinuna, hawaweki uhakika bi anna Allah ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu saufa yab'athuhum, yeye atafufua. Hawana yakini hiyo kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atafufua, awaambie haya, tenganisha matunda yaliyo mazuri na mabaya weke pembeni, tenganisha leo. Wala yakhafuna min alqiyami, na watu wafanya biashara wengi hawaogopi kabisa kusimama baina yadaihi, mbele yake Mwenyezi Mungu. Wala min hisabihim, wala wao wengi wafanya biashara hawaogopi hesabu yao, ala tatfifihim, juu ya kupunguza kwao vipimo. Wala ma qaddamu, wala hawaogopi wafanya biashara wengi kwa yale ambayo wameyatanguliza, min saghirin wa kabiri, katika makubwa na madogo, wao hawaogopi. Yab'athuhum Allahu fi yaumi alqiyama, kwamba wao Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua siku ya Kiyama. Hilo wao hawaogopi, kwa sababu maisha yamekuwa ni tafu, watafanyaje? Na maisha yamekuwa ni magumu. Pale muda ukifika wanaambiwa toa tiketi, muda ukifika wanaambiwa toa risiti maalum, serikali nayo ipate mapato ya biashara hiyo. Wafanyaje sasa? Inabidi sasa wanalazimika kuchuma matunda machanga, kuweka tunguli ambazo tayari zishaoza zinawekwa chini, zile ambazo nzima nzima mtu anaziweka juu, halafu anaziingiza kwenye kikopo fulani kabisa, ananadia shilingi 1000 hizi 500 hizi, mtu anakubali pale, anaziona za juu ni nzuri kabisa. Baada ya kufika nyumbani anashangaa kwamba hii mbovu anatoa anatupa kule, na hii mbovu anatupa kule, hatimaye imebakisha pengine kama tungule mbili tatu hivi za kuweza kupikia mchuzi wa siku moja tu. Bas watu hao wanakuwa hawaogopi kufufuliwa kwa Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa kutokana na yale ambayo wameyatanguliza. Wadhalika al-yawm, na siku hiyo ni siku ambayo yaqumu nnasu fihi min alquburi, watasimama watu kutoka kwenye makaburi yao, lijazai rabbil alamin wa hisabihim, kwa ajili ya kulipwa na Mola mlezi anayewalia viumbe wote na kuwahesabu vile vile siku hiyo. Kalla, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema inna, hapana, inna kitabal fujjari, hakika daftari la watu waovu, la fi sijjin, liko kwenye sijjin. Sijjin almahallu almudayiq, ni sehemu mbaya mno, ni sehemu yenye dhiki mno, ndio imeitwa sijjin. Wama adraka, na kipi kitakachokujulisha Muislamu ukajua ma sijjin, nini hiyo sijjin? Kitabu marqum, hilo ni daftari la kuhifadhiwa matendo ya watu waovu, special limeandaliwa maksudi kwa ajili ya kuhifadhiwa wapunjao katika vipimo, wababaishao katika biashara, wafanyao ujanja katika biashara, limeandaliwa kwao special waovu. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibina, itawafika wale wakanushao siku ya malipo kwamba hakuna. Na si lazima mtu akanushe kwa maneno, bali vile vitendo vyake ndivyo vitakavyoonyesha kwamba yeye anakanusha siku ya malipo. Ukifanya biashara ya ubabaishaji, ni kwamba wewe unaonyesha wazi ukainaikanusha siku ya malipo. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao wanaikanusha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi, na hawezi kuikanusha bana siku ya malipo, ni hatari.
Haikanushi siku ya malipo, illa kullu mu'tadin, isipokuwa kila mwenye kuchupa mpaka. Sheria za Mwenyezi Mungu zimeeleza hivi, yeye akazivuka akenda kwake yeye anakohitaji yeye. Athim, tena mwenye madhambi, mwenye makosa. Idha tutla alayhi, anaposomewa mtu huyo ayatuna, aya zetu, qala asatirul awwalin, husema haya ni porojo la watu wa zamani, haya ni maneno ya watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa sio wastaarabu katika kuzungumza. Kalla bal rana ala qulubihim, hapana, bali imekota kutu, Mwenyezi Mungu amepiga kutu, amefunika kwenye nyoyo zao. Ma kanu yaksibun, kutokana na yale ambayo wao wanayachuma. Mwenyezi Mungu kafungilia mbali mioyo yao kwa wanakuwa hawasikii dawa. Kalla innahum an rabbihim, hapana, hakika wao kutokana na Mola wao, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, la mahjubun, watazuiliwa wasimuone Mwenyezi Mungu mtukufu. Waumini wao waliokuchunga biashara zao wakaona potelea mbali, wacha niwe fukara, lakini nichunge sheria katika upande wa biashara. Basi wao wakachunga sheria hiyo, basi watamuona Mola wao. Waliofanya ujanja katika biashara na kumkataa Mwenyezi Mungu, la mahjubun, watazuiliwa kabisa wasimuone Mwenyezi Mungu yaum alqiyama. Thumma innahum lasalu ljahim, kisha wao wataingia katika moto wa jahannama. Thumma yuqalu hadha, ikisha paseme kuambiwa wao haya, alladhi kuntum bihi tukadhibun, hii jahannamu mnayoona hii ndo mlokuwa mnaikanusha kwamba si kweli, na leo sasa mmekwisha iona kwa macho yenu wenyewe. Tayari. Tayib. Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya ndiyo mlokuwa mnakanusha mkasema si kweli. Watu waliokuwa nakwambieni mliwaona hawana maana kabisa, basi leo onjeni sasa. Almaana alijmali, maana kiujumla wa hizo, zajara subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amewakemea vikali mno almutaffifina, bado yuko na wale wapunjao, amewakemea vibaya sana wale ambao wanapunja katika vipimo vyao na kufanya ujanja kwenye biashara zao. Fi qawlihi, katika tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema kalla, hapana, komeni, liyarda'u mimma hum fihi, ili wakome kutokana na wale ambayo wanayo wao, min inqasi alkaili walwazni, katika kupunguza vipimo na mizani. Thumma akhbara, kisha Mwenyezi Mungu akasimulia subhanahu, utakasifuni wake, anna kitaba alfujari, kwamba daftari la watu waovu, wa minhum, na katika hao waovu walokusudiwa katika ya hii kwamba inna kitaba alfujari la fi sijjin, wa minhum, na miongoni mwa hao waovu, almutaffifuna, wenye kupunguza vipimo, fil makani dhaiqi, wao watakuwa katika sehemu ya dhiki kabisa, fi jahannama, min jahannama, katika sehemu ya jahannam wao wataingia huko. Wasija kaona kwamba hili jambo watu ni jambo la maskhara. Hata kama unauza maziwa basi yatakiwa uchunge, lazima usamee tafakuhu ya biashara. Biashara ina sheria gani hasa? Mnunuzi ana sheria gani? Wakati gani mimi nitoe kumpa kitu na yeye aweze kuchukua? Wapi tunastahiki sisi kufanya biashara hiyo? Thumma adhama min sha'ni dhalika, ikisha Mwenyezi Mungu akalifanya kubwa mno jambo hilo, bilistifhami anhu, kwa kuliulizia jambo hilo. Thumma bayyanahu biqawlihi, ikisha Mwenyezi Mungu akabainisha mwenyewe kwa tamko lake, kitabun marqum, ni kitabu ambacho masturun wadihun, kitabu kilichochorwa maandishi safi kabisa kwa ajili ya wale wapunjao. Thumma tawaada almukadhibina, Ikisha Mwenyezi Mungu akawapa ahadi wale waongo wakanushao biyaumil jazai, kwa siku ya malipo, bishiddati ladhabi, akawaahidi kwamba wao watakumbana na adhabu kubwa mno, fil akhirati, huko akhira. Wa arada ba'da dhalika, na Mwenyezi Mungu akaweka baada ya hapo, liawsafi lmukadhibina, kwa sifa za watu wakanushao, biyaumil jazai, kwa siku ya malipo, qailan, hali ya kusema, innahu, hakika siku ya malipo, siku ya kiyama, la yukadhibu bihi, hawezi kabisa mtu mwenye akili yake akaikanusha, illa labda wa kuikanusha, kullu mutajawizi lilhaddi, mwenye kuchupa sheria ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka yeye akaivuka, aliopangiwa mipaka na Mwenyezi Mungu kwamba hapa usivuke, yeye akavuka, labda huyo ndo ataweza kuikanusha siku ya malipo kwa vitendo vyake, hata kama hakusema, vile vitendo vyake ndio vinaonyesha zaidi kwamba yeye anakanusha siku ya malipo. Murtakibun ma harrama Allahu alayhi, ni mwenye kuyakwea, ni mwenye kuyapanda yale ambayo Mwenyezi Mungu amemharamishia asiyapande mambo hayo. Miongoni mwa hayo, jambo la kwanza ni jambo la kupunguza vipimo. Alaihi athimun, juu yake kuna madhambi makubwa mno. Fi aqwalihi, kuanzia hata kwenye maneno yake, anaapa mtu, wallahi samaki huu nimemnunua kiasi kadhaa, mimi angalau kwa kuongezea, angalau nirejeshe pesa yangu, nipe kiasi kadhaa, kumbe ni muongo, anaapa kabisa. Wafaalihi, na hata vitendo vyake vile vile, ubabaishaji anavyopanga pale, kwa hakika mtu huyo anafanya madhambi makubwa. Idha tutla alayhi, anapokumbushwa na wenzake, akasomewa aya za Mwenyezi Mungu, e bana we, Mwenyezi Mungu kasema wailun lilmutaffifina, adhabu kali itawakuta wale wapunjao. Tahadhari, tahadhari na biashara za ubabaishaji. Basi wasami'ahu min rasulihi, min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akasikia maneno kutoka kwa mtume, kadhaba bihi, anakanusha kabisa, anamkanusha mtume wa Allah. Waqala, na anasema in huwa, hayakuwa maneno hayo unayosema Muhammadi na asokuwa Muhammadi, hayakuwa maneno hayo kwa yule ambaye anapinga, anasema hayakuwa maneno hayo illa akhbaru alawwalina, isipokuwa ni habari za watu wa mwanzo waliopita huko. Akhadhaha rasulu min ghairihi, amezichukua mtume kwa kutoka kwa mwingine. Walaysa huwa bikalami llahi almunazzal, na wala maneno hayo si katika maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa ala rasulihi, kwa mtume wake. Thumma zajara subhanahu, ikisha baada Mwenyezi Mungu akakemea tena qaila hadhihi almaqala, mwenye kusema maneno haya biqaulihi, kwa kauli yake aliposema kalla, hapana, ai manake laisa al-amru kama dhukira, sio kama jambo lilivyotajwa, min anna al-Qur'ana asatiru, kwamba Qur'ani ni porojo la watu wa zamani, yani wao walikuwa ni uncivilized, hawakustaarabika, hawakuendelea. Wa innama alladhi ja'alahu, na isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia kile au kilichompelekea huyo mtu kusema, yaqulu dhalika, mwenye kusema hivyo anasema namna hiyo, ma ghalaba ala qalbihi min adh-dhunubi, ni kwa sababu ya kuzidiwa na madhambi katika moyo wake, ndiyo maana akasema hivyo. Ukona wewe unakumbushwa jambo la sheria ya dini, halafu ukaleta sababu ni kwamba wewe umezidiwa na madhambi yako, ndio yanakusababisha vile. Lakini kama madhambi yako hajakuzidi, unakuwa husemi kabisa, bal unakuwa ni mnyenyekevu kabisa. Sami'na wa atana, unasema basi tumesikia na tumekubali kutii sheria. Lakini mwenye kutamka maneno hayo kwamba haya Qur'ani ni kitu ambacho tayari kishapitwa na wakati, ni kitu ambacho hakiwezi kuleta maendeleo, hakiwezi kurekebisha jamii, mtu huyu anakuwa ma ghalaba ala qalbihi min adh-dhunubi, ni kwa sababu moyo wake umezidiwa na madhambi sana.
Wa innama ja'alahu dhalika, kilichompelekea kufanya hivyo mtu huyo, ma ghalaba ala qalbihi min adh-dhunubi, ni kwa sababu yalozidi katika moyo wake miongoni mwa madhambi, wal maasi, na pia vile vile makosa yamemzunguka, ndiyo maana akasema hivyo. Hatta intamasa qalbuhu, mpaka moyo wake unafutiliwa mbali mambo ya imani. Falam ya'id yumayizu baina alhaqi walbatil, au falam yu'ad, hatozingatiwa mtu huyo yumayizu baina alhaqi walbatil, kwamba ana uwezo yeye wa kupambanua ndiyo na sio, hana uwezo wa kupambanua haki na batil. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Abu Huraira kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa mnasaba wa aya ambazo tumezisoma, Mtume kasema, innal mu'mina, hakika ya mu'min, idha adhnaba dhanban, wakati anapofanya kosa moja moja tu, kanat nuktatu saudau fi qalbihi, huwekwa nukta nyeusi kwenye moyo wake. Fa in taba, iwapo atakaa pembeni akaona ho kwamba mimi nimekosea, akatubia, wanazaa, na akajing'oa na kosa alolifanya, wastaghfara, na akamuomba msamaha Mola wake, ya Rabbi, naomba unisamehe kwa kosa fulani. Sakula qalbuhu, basi moyo wake husafishwa kabisa, doa lile likaondolewa likafutiliwa mbali. Fa in zada, lakini kama mtu ataendelea kufanya makosa zaidi, yamezungumzwa mambo ya biashara yakaendelea, akaona nitapata faida wapi mimi kama sitapunguza mimi, basi zadat, nukta nyeusi hiyo inazidi katika moyo wake, hatta ta'lu qalbahu, mpaka nukta hiyo inaienea moyo wake kabisa, unakuwa mweusi wote kabisa. Wadhalika ranu, na hiyo ndiyo rani yenyewe iliyokusudiwa, alladhi dhakarahu Allah, ranu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja fil Qur'ani al-Karim, ndani ya Qur'ani tukufu. Ukona moyo wako umefunikwa, basi hiyo ndo rani yenyewe. Anafika mtu kufanya makosa, linawekwa doto jeusi pale, inaendelea mpaka unakuwa moyo mweusi sisisi kabisa, unakuwa hapo huna mtu la kumwambia kabisa. Lakini kama atatubu, basi pale pale linasafishwa kabisa. Thumma awdaha subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi baadha alwani ma a'addahu lahum, baadhi ya namna ambazo amewaandalia wao, min aladhabi, miongoni mwa adhabu, fil akhirah, huko akhira. Fadhakara, akataja Mwenyezi Mungu anna lahum yawma alqiyamati, kwamba wao watakuwa na siku ya kiyama, nuzulun sijin, mashukio ya kwenye moto wa Jahannam. Thumma hum mahjubun, kisha wao la pili watazuiliwa an ru'yati rabbil karim, kuto kumuona Mola aliye mtukufu. Wadhalika ghayatul hurmani, na hapo ndiyo sehemu ya mwisho kabisa viumbe hao kunyimwa. Idh yatamattau biruyati llahi, kiasi ambacho watastarehe kwa kule kumuona Mwenyezi Mungu mtukufu fil akhirah, huko akhira, ibaduhu almu'minuna, waja wake walioamini watamuona Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayarauna Allaha, watamuona Mwenyezi Mungu mtukufu, kama urida fil hadithi, kama mambo hayo yalivyopokelewa katika hadithi. Mtume kasema, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi yaumini mtamuona Mola wenu, kama tarawna alqamara, kama mnavyouona mwezi. La tudamuna fi ru'yatihi, hamtowekewa kizuizi chochote katika kumuona Mwenyezi Mungu huyo, hamtowekewa pazia lolote, labda kiwingu chochote, hamtowekewa kabisa katika kumuona Mwenyezi Mungu huyo. Hapo ndiyo nafasi kubwa mno kuliko kupata pepo, ukibahatika mtu kumuona Allahu tabaraka wa taala huko kiamani.
Wallahu tabaraka wa taala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi. Insha Allahu taala tutakuja kuendelea kumaliza aya zilizobakia katika.